Ili kuhakikisha wanaona kwamba timu inapata matokeo, lakini lazima tukubali kheri min Allah, shari min Allah. Jambo jema linakuwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia jambo gumu linakuwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu pia ana matokeo yake na ana mipango yake katika maamuzi yake.
Pengine mnahisi wamefaulu wapi leo Azam FC kwa kile ambacho wamekionyesha katika pitch?
Mimi nafikiri hawajafaulu, isipokuwa kwenye football kuna mistake. Ukifanya mistake kuna mtu mwingine anakwenda kufanyaje? Anakwenda kuitumia. Kwa hiyo tumefanya makosa, wao wametumia. Lakini mimi naamini waandishi, kama mlikuwa mashahidi, sisi tulikuwa na bora sana kuliko nani? Kuliko Azam. Kwa hiyo otherwise kama nilivyosema, matokeo ya mpira Simba tumeyakubali, na huwa siku zote wana Simba tunasema mwisho safari moja ni mwanzo wa safari nyingine.
Nyingine.
Mechi ya Azam imekwisha, tunaondoa katika mawazo yetu, tunaendelea kujipanga, tunaamini kwamba tuna mechi na Coastal Union ya Tanga, tutakwenda kutoa support kwa vijana wetu. Inshallah mimi naamini watakwenda kupambana, tutapata point 3 ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuendeleza mwendelezo wetu, tunaenda kuweka mipango yetu sawa sawa ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kutimia mwaka huu.
Kuna namna imewashusha kwenye mbio za ubingwa kwamba ile imani mliokuwa nayo.
Ubingwa ni marathon brother. Leo ni mechi ya 20, maana yake mbele zimebaki mechi 10. Bahati nzuri pia huyu ambaye anaongoza mpaka hivi sasa, kwa maana nyuma mwiko, sisi bado hatujacheza naye. Kwa hiyo kimsingi bado mapambano yanaendelea.
Wengi wameweka comparison ku compare mechi hii na wakifananisha na mtakavyokutana na Young Africans, wanaona kama mmecheza leo mechi rahisi sana.
Ni mechi nyingine, ni mechi nyingine, ni mechi ambayo itakuwa ni tofauti sana. Game approach itakuwa nyingine. Siku zote kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game approach kutokana na opponent wako, namna ambavyo unavyokutana nao. Usitegemee namna ambavyo Simba leo ilivyocheza na Azam ndivyo ambavyo itakavyokwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Usitegemee Simba ilivyocheza na Azam ndivyo itakavyokwenda kucheza na Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo mwalimu anaandaa game approach kutokana na opponent namna ambavyo alivyo.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans walisema kwamba mchezo huu hawataki kabisa kuangalia kwa sababu wanaamini kitakachotokea kwamba nyie dhidi ya Azam FC ni watu ambao mnajipigia tu, lakini hii leo wamekuja kuonesha mchezo mzuri na wametoa sare. Pengine kuna namna ambavyo wanaonesha Azam FC sio duka lenu.
Moja ya viburi katika watu waliozungumza waandishi wa habari imesababisha, kwa sababu kuna muda mwingine hamtaki kusimama kwenye ukweli, mnabaki katika siasa za mpira. Mimi naamini waandishi wa habari mna rekodi nzuri.
Waandishi wa habari tena.
Baada ya maneno kuyasikia, mlitakiwa mwape rekodi sahihi kati ya Simba na Azam Football Club pindi walifanyaje walipokutana miaka mitatu nafikiri iliyopita. Simba tulikosa kwenda fainali ya Azam Federation Cup kwa sababu ya Azam Football Club wanatufunga wapi? Mtwara. Mlisema haya. Waandishi, usaidieni mpira basi.
Tuliyasema Kisugu.
Usaidieni mpira brother. Wasaidieni mpira. Sasa nendeni wasaidieni leo. Wewe geuka huko kwenye mic wa kuone. Waambie wale ambao walikuwa wanazungumza. Je, walikuwa wa kweli au sio wa kweli? Geuka hapa hapo kamera ikuone.
Majibu sasa toka Kisugu.
Yepi?
Ni mpira umecheza leo. Sio
Wao sasa ni wa kweli sio wa kweli? Hayo maneno ambayo walikuwa wanazungumza.
Au labda nyie mlikuwa mnaingizwa mkenge. Mtego ulikuwa.
Waandishi mnaingia kwenye siasa za mpira. Niwapongeze Azam, wamecheza vizuri, wamekuja wamepambana, wamepata pointi moja. Otherwise football.
Kisugu, umefurahishwa na nini hasa kwenye mchezo huu wa leo? Lazima umeondoka na kitu.
Moja, kuona namna ambavyo vijana wetu wamepambana. Kimsingi lazima tuseme wachezaji wetu wamepambana, wamemwaga jasho na damu, dhamira yao kupata point 3, lakini mpira kuna muda mwingine una maamuzi yake.
Goli la Elie Mpanzu bwana, na wana Simba wanajaa hapo wanakusikiliza, usiondoke dakika 2. Goli la Elie Mpanzu umelitazama?
Mwandishi, nimetazama mpira dakika 90.
Unalizungumziaje?
Nimetazama mpira dakika 90.
Sawa.
Tuambie eneo la kiungo, kuna namna ambavyo watu
Simba imecheza vizuri brother, wala usipate tabu. Simba imecheza vizuri. Wachezaji wote wamejituma, wachezaji wote wamepambana. Tunawapongeza katika hiki. Dhamira nimesema mapema ni yao kuona na point 3, lakini mpira una nini? Matokeo. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kwa wastani kwangu binafsi wote wamecheza vizuri, wamepambana, nawapongeza katika hili.
Lakini
Unawaambia nini ambao sasa wana pressure, mashabiki wenzako ambao wana pressure sasa?
Hakuna shabiki wa Simba na pressure, mnawasemea.
Tumewaona wenye pressure, tumewaona wenye pressure.
Mnawasemea. Mnasemea waandishi. Mashabiki wa Simba wana imani na timu yao. Mashabiki wa Simba wana imani na wachezaji wao. Na ndio maana siku zote wanatoa support juu ya timu yao. Mbona mnawasemea shehe? Nani uliomwona wewe kwamba na pressure?
Kisugu, tumewaona hapa mpaka wanapigana, mpaka tukuoneshe clip utaziona mpaka kesho, sisi asubuhi tutakuja.
Nani? Basi inshallah, lakini siku zote kwenye safari ya mamba na kenge
Asubuhi tutakuja. Aha, hapo sasa tumekubaliana.
Mechi ijayo umuone tena kama atakuwepo.
Kisugu, lakini nikuulize swali, uko sawa sawa?
Uliza, uliza.
niko sawa sawa na mikono miwili, vidole vitano, miguu miwili, maneno yananitoka mdomoni, niko sawa sawa.
Na jinsi ulivyoingia uwanjani ndivyo ambavyo unaondoka.
Yes, nimevaa nguo hizi hizi na ndio naondoka nazo nguo hizi hizi.
Kisugu, kuna kauli ambazo zilikuwa nazungumzwa Kwamba Simba bado hawajaunganika vizuri. Kwa Simba hii sasa hivi unaweza ukazungumzaje?
Bahati nzuri wewe una pande mbili unaonioji hili jambo. Kwanza ni mwandishi wa habari na kupongeza, umesomea, lakini pia una taaluma ya kwenda kuchambua football. Umeangalia mpira vizuri?
Nataka maoni kutoka kwako.
Nenda kawasaidia kesho, naamini hiyo nafasi unaweza kwenda kuitekeleza wewe.
Kwa hiyo hiyo kauli ya kusema Simba bado wanajitafuta inatakiwa iondoke sasa.
Brother, leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, twende kwenye takwimu sahihi. Moja katika timu ambazo zilizofungwa magoli machache ni Simba Sports mpaka leo, japokuwa tumeruhusu goli mbili. Unakubali unalikataa? Leo hii unapozungumzia Simba bado anashika nafasi ya pili, anayeongoza bado anaongoza kwa michezo. Maana yake Simba ni timu ambayo inacheza kwenye quality kubwa. Leo mwandishi, unapozungumza Afrika Mashariki na Kati, mwakilishi pekee katika mashindano ya shirikisho barani Afrika yanayoandaliwa na CAF ni Simba. Hatukwenda pale kwa kupigiwa kura, hatukwenda pale kwa bahati mbaya, tumefika pale kwa uwezo. Leo vipi unahoji mwandishi uwezo wa Simba Sports? Simba Sports tuna uwezo mkubwa, tuna quality ya wachezaji. Na ndio maana siku zote tunachotega.
Kwani ni vibaya kuhoji? Ni vibaya kuhoji Kisugu?
Na mimi ndio maana nimejibu baada ya kuhoji.
Kisugu, hiyo ni kauli ya mwalimu ambaye anazungumza kwamba Simba bado haijafikia kwenye level ambayo anataka kuifikia. Pengine kama unapingana na mwalimu hivi.
Mimi mwanachama klabu ya Simba, naamini Simba ina quality. Mwalimu ana safari yake na mipango yake. Kwa hiyo mwalimu alipoona kwamba timu yangu haijafika kwenye standard ambayo haijafika, sisi tunakubaliana nayo, hatuwezi kupingana nayo katika kauli hiyo. Maana yake tunachoamini kila siku Simba inaendelea kujengwa, lakini katika ujenzi wa Simba ndani yake tunapata matokeo na ndani yake tuna mipango ya kuchukua ubingwa wa NBC. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na ubingwa tutachukua.
Unawaambiaje sasa wana Simba?
Waendelee kuisupport timu yao.
Kushukuru sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana.
Tanzania.